Ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu kuwakutanisha wajane kwa pamoja, kufurahi kwa pamoja, kushauriana, hata kupata elimu kwa pamoja. Haikuwa kazi rahisi kuwakutanisha, maana ni gharama na si vizuri kuwatoza fedha wajane ambao wanategemewa na familia zao.
Ilikuwa mwaka 2013 mwezi wa 10 mwishoni, niliposikia sauti hii ikiniambia waite mabinti zangu. Nikasema, Bwana, nitawaitaje? Maana hii ilikuwa ni nadhiri. Bwana akiwa akinikumbusha waite mabinti zangu. Nikasema, lakini nilitamani kwamba nifanye huduma hii kwa fedha zangu mwenyewe, maana sikutaka mjane yoyote anyanyasike na mtu kuuliza kwa nini wajane, kwa nini tuwachangie, kwa nini. Kwa hiyo nilitamani sana kwamba huduma hii ningeifanya kwa fedha zangu bila kumshirikisha mtu yoyote na bila kumsumbua mtu yoyote, kwa sababu Bwana alinionyesha jinsi ambavyo hawa wajane wana uhitaji wa kubarikiwa, kutulizwa, kufarijiwa na kuonyeshwa uthamani wao.
Taasisi hii imeweza kuwafikia wengi, hasa watu waishio maeneo ya mbali.
Tumeweza kufikia majasiri wajane wapatao 2,000 kwa wastani wa kufikia wajane 200 kila mwaka, wale wanaokuja kwenye mkutano na wale ambao tunawatembelea kule walipo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba huduma imeendelea kuwabariki na kila mwaka tukipata wajane wapya wakishukuru, wakifurahi kwamba huduma hizi zinawafariji. Hata wakati mwingine tukitaka kuacha kufanya mkutano, wanapiga simu na kulia kabisa, na sisi tunatambua hii ni huduma Bwana amehitaji tuifanye, na kwa muujiza mkubwa Mungu anaifanya. Marafiki zetu wanatusapoti na tunafanya mikutano kila mwaka, huu ikiwa mwaka wa 10.
Wajane ambao wamepewa jina la Majasiri wanakiri kupitia changamoto mbalimbali katika familia zao.
Kutengwa na familia, kwa mfano ukifiwa mashemeji, aidha wanaweza wakakunyang'anya mali, wakakunyang'anya watoto, yani kuna vurugu, na kwa kuwa huna pa kusemea, huna pa kulilia, ukilipimba umeingia ule wa kuona kwamba hata kama ulijenga naye, hata kama ulichuma naye, mali ni ya mwanaume, ndugu wanashika hatamu, wewe unakuwa ndio hivyo tena. Wengine hatuna ujasiri wa kulalamika, aidha mahakamani, kwenda polisi, kwenda wapi, unabaki tu kulia.
Baada tu ya kufiwa, changamoto ambazo nimepitia ni ile jamii kukutazama kwa macho kwamba wewe ni muuaji, kwa sababu mimi mume wangu baada ya kufa akasema nimemsukuma, maana alikufa tukiwa bafuni tunaoga. Baadaye akaanguka yule mzee na ndio ikawa chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo jamii ikawa inaniona kwamba mimi nimemsukuma. Maneno sasa kule kwenye jamii yakawa yale maneno yakawa yananichoma sana. Yaani yakawa yananifanya mpaka nijione kana kwamba nina hatia. Lakini baada ya hapo nilipokuja kuambiwa kwamba kuna mikutano huku ya Majasiri, nilipokuja kwa mwaka wa kwanza 2018, kwa kweli niliondoka hapa na ujasiri mkubwa mno. Na wakati huo nilikuwa sitamani kufanya kitu chochote, nilikuwa mimi ni mtu wa kujifungia tu ndani. Lakini nilipotoka tu kwenye mkutano, kwa kweli nilitoka, na baada ya hapo hivi sasa nimefungua kiwanda changu kidogo cha kutengeneza sabuni za magadi, na nimeweza kuajiri na vijana wawili.
Licha ya uwepo wa changamoto nyingi katika maisha yao, ila furaha yao ni kukusanyika kama hivi.
Sitaki kujua ilikuwaje, sitaki kujua ilikuwa vipi, ninalojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Ninalojua nilikuwa kiwete, ninatembea, sasa naona, ninatembea. Yesu ametenda, amenitendea, ninaona, natembea, ametenda kwangu, atakutendea. Amefanyaje? Sijui, ilikuwaje? Mimi sijui, ninalojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa natembea tena, ninaona. Yesu ametenda, ilikuwa vipi? Siwezi eleza. Amefanyaje? Sijui, ilikuwaje? Mimi sijui, ninalojua nilikuwa kipofu, sasa Ninaona, sasa natembea.
Hapa faraja tumepata ni kubwa sana. Kwanza kupata wawezeshaji wa kutuambia hamna kulia. Msiba ni msiba, kila mtu atakwenda. Changamoto ukubali, kwanza ujiamini, uipokee ili ujue namna kukabiliana na matatizo mengine yanayokuja baada ya msiba, hasa kwa mashemeji, kwa wakwe. Kwa kweli hapa tunaletewa mawakili kutueleza sheria inatakaje, mirathi inafunguliwaje, wengine walikuwa hawajui.
Mchungaji Sheshinale Wana ni katibu mkuu wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Yeye amealikwa na ni mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu, ambapo anatumia nafasi hii kuzungumza na waanzilishi wa kituo hicho.
Waandaaji wa hii program ambao wao ni Waadventista wa Sabato. Mama Tovako ameifanya hii huduma kwa karibu miaka 10 sasa na imekuwa ni huduma yenye mafanikio. Nilipokuwa ninaulizia leo katika mkutano huu, nikauliza idadi kwa takwimu, wakaniambia zaidi ya asilimia 55 sio Waadventista Sabato. Japo niliwauliza kwa nini hamjatutaarifu, maana tuko huko makanisani hatusikii matangazo yenu. Wakasema sisi huwa tunataarifiana tu. Na mimi nikaomba ya kwamba maana tuna watu wana changamoto kama hizo hawahudumiwi kwa ukaribu kwa namna hii. Maana kama kanisa lina utaratibu wa kuwahudumia majasiri, lakini ni katika kipindi cha makambi na inakuwa ni muda wa masaa 2 tu kwa siku. Lakini hapa wanakaa siku nzima, siku 7, wanalala hapa, wanaamkia hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tungeomba pia wao wanatutaarifu ili na sisi tuwataarifu watu ambao wanapitia changamoto kama hizi hizi kupitia makanisa yetu.
Wapo majasiri waliofanikiwa kupitia mkutano huu.
Kupitia huu ujasiri huko kwenye kanda yetu, sisi tumeanzisha kikoba ambacho tunakutana na ni mchanganyiko, sababu sisi hatuchagui kwamba, kwa hiyo tunakutana na tunaweka hakiba, na pia ukiwa na tatizo unakopa, lakini hizo zote ni fursa ambazo kupitia ujasiri nimekuwa jasiri na hatimaye nimekuwa mjasiriamali.
Ni kundi la wanawake ambao hawaonekani katikati ya jamii, lakini wa muhimu sana, wenye kulea watoto ambao ni wanakuja kuwa watu wakubwa, wenye uwezo wa kulea watoto wengi peke yao, tofauti wakati mwingine na wanaume. Hivyo wanawake hawa tulitaka jamii watambue kwamba ni wanawake majasiri sana, tofauti na wanavyoonekana kuwa wadhaifu, kwamba ni wajane na hawajaliwi wakati mwingine na wananyang'anywa walicho nacho, lakini jamii itambue kwamba huyu mama mjane huyu anapaswa kuwezeshwa aweze kutunza jamii kubwa ambayo taifa linaitegemea.
Majasiri wote wanaalikwa kushiriki mkutano huu ambao umekuwa ni kivutio kikubwa cha wajane wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Mimi ninachowaambia majasiri wenzangu wengine waliokuwa nyumbani, aidha hawafahamu, naomba wakisikia waje wajifunze, watoe ule unyanyapaa unaofanyika kule nyumbani, wao wauone ni kawaida, wasonge mbele. Kwa sababu kisha ukiwa na mambo matano: kujiamini, sawa, lingine ni kuthubutu, lingine ni ukijua kusema samahani, ukijua sio, yani kuna vidonge kama vitano hivyo vina kwenye familia hautapata shida ya kunungunika kwa nini kafa. Utaomba tu muombe na uendelee na maisha.
Ni hayo tu niliyokuandalia kutoka katika shule ya sekondari ya Kitungwa.